Niliposema mdomo namaanisha kwamba hakikisha unapoimba unafungua mdomo wako kiasi cha kutosha. Kama unamjua samaki aina ya perege, asama mdomo wake, kwa sababu hapo ndani ya maji huwa hafumbi mdomo. Yaani unanyanyua mdomo wako kwa kiasi kama hiki. Umeona? Sogeza mbele kamera kidogo. Umeona? Naam, unasama mdomo wako namna hiyo, au kama unashindwa kukumbuka, fanya kama vile unang'ata kiganja chako cha mkono, fanya and then unasema I can do anything. Umeona? Umefungua mdomo wako kuwezesha kuimba vizuri kwa kutamka zile ala vizuri. Kwa mfano a, unafungua mdomo na unawezesha kutoa hewa ya kutosha. That's it. You open your mouth wide and then you pronounce the word properly. And when you open your mouth, you make sure that air is coming with enough space. If air is coming out with enough space, then you can sing better. But if you don't open your mouth and you sing like, oh, then air is not going to support you to sing better. So I urge you to use your mouth well. If you don't remember, just take your hand and put this over here like this. Yeah, this is the level that is suitable for you to make you sing better. This is what I'm saying. Hiyo ni sehemu ya nini? Ya kutumia mdomo wako simple katika kutaka unapokuwa unaimba, fungua mdomo wako ili uweze kuimba vizuri na hewa itoke ya kutosha, kwa sababu kuimba ni hewa, au sio? Kuimba nini? Hewa. To sing is using the wind from your lungs that is helping you to sing better. Okay, hiyo ni katika mdomo, and that is the mouth part. Now let's see the feet or miguu, tuone jinsi gani ya kusimama katika kuimba. Asante.